E-News imedhaminiwa na
Serengeti Lite, the only light with a bite.
Show goes on, show goes on, show goes on. We up, we up, we up. Yo, it's about time. Karibu kwenye E-News ya EATV na mchongo ni kuenjoy ile story zote ambazo zinahusu kiwanda cha burudani nchini Tanzania na duniani kote. Wafahamu kuhusiana na hilo. Anyway, shout out to you kwa kulitune in for now, kwa sababu hii ndio connection ya mambo yote yanayotokea mjini, hasa kwenye upande wa kiburudani. Right. Mimi naitwa King Smash. Big shout out to Serengeti Premium Light, the only light beer with the bite in Tanzania. Haiuzi kwenye umri chini ya miaka 18. Ladha ndio kitu pekee ambacho tunakizungumzia for now. So kama hujajoin na wapenda Serengeti, wapenda bia Tanzania, basi join now kwa sababu Serengeti ina light with a bite. You know man, unafahamu kuhusiana na Das Mchongo shavu kwao. Yeah, wanatoa bonge moja la tag kwenye show namba 1 ya kiburudani Tanzania. So kwenye upande wa TV, right. Yo man, front page ya E-News leo inasoma na story kutoka kwa mwanetu mwenyewe namzungumzia Mbotto, ni mmoja wa wachekeshaji maarufu kinoma nchini Tanzania. Anasema kwamba comedian wengi sasa hivi wanaharibu hiyo comedy kutokana na kuweka matusi ndani yake.
Wawaombe hao watu waache hizo sanaa za utukanaji.
You know man, napata time kufahamu hiyo story full package kwenye E-News leo. Lakini pia Coy Mzungu kutoka Cheka Tu anasema kwamba wale ambao wanajivisha wanamke ma makeup na nini ili kuchekesha, hawachekeshi lolote isipokuwa ni kutafuta tu michongo fulani hivi kwa ajili ya matumbo yao. That's wanaua comedy, yani kimsingi tu.
Stage play, comics, tuna tuzo ambazo zinalenga comedy kwa ujumla.
Hiyo story tunao full package kwenye E-News leo. Lakini kwenye E-News KKM kutoka kwenye mitandao tunafahamu sasa hivi dunia iko kwenye vita kubwa dhidi ya mafua makali, ambayo yanasababishwa na virusi vya corona, right? Yeah, sasa kitu kikubwa ambacho kinatokea sasa hivi watu wanatumia kama fursa, hasa kutumia zile masks za kujikinga ili kuwaibia watu. Kuna video kadhaa zina trend, lakini ambayo tunakuletea kwenye E-News sasa hivi inatokea South Africa ambayo inahusisha mtu na mpenzi wake wako katika gari, sawa. Anatokea mtu anajifanya anauza mask kwa ajili ya kujikinga na mafua ya corona. Kwa hiyo wanachukua zile mask wanavaa, baada ya kuzivaa wanalewa, wanaibiwa. Kwa hiyo sisi kama E-News tunakupa tahadhari, tunakuambia kwamba unatakiwa makini kinoma, sio kila mask ambayo unapewa wewe unavaa tu. Yeah, you never know. Afu unatakiwa uangalie na sehemu pia ambazo unachukua hiyo mask au sehemu ambayo unapatiwa hiyo mask, je, ina usalama au ni aje ni aje? Kwa hiyo jiangalie, take care sana kutokana na jinsi ambavyo dunia sasa hivi imeharibika, tunafahamu. Hebu tazama hii video afu utaelewa kile ambacho tunakizungumza.
Hola, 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 my brother.
Hey,
Hey, safety first, my brother. Corona, corona, corona. Hey, my sister. Chwaramo. Chwaramo, my sister.
At least abhekela namzansi.
Yeah, ke Mzansi mo. Yeah, Mzansi Insider. Yeah. Protection first.
Kwenye E-News Short Back tarehe kama leo tunakumbuka ilikuwa ni mwaka 2019 Dubai ilikanusha taarifa za kuwepo kwa show ya R. Kelly pande za Dubai. So issue ilikuwa kubwa kinoma. That's E-News Short Back, tunakureminisce like that.
Body language tells me you want me to hit it.
Hii ni time ya E-News Short Back na tukumbuka March 24 mwaka 2019 Dubai ilikanusha taarifa za kuwepo kwa onyesho la R. Kelly. Ilikuwa ni mwezi mmoja tu baada ya mwanamuziki R&B kutoka nchini Marekani Robert Sylvester Kelly kuiomba mahakama mjini Chicago impatie ruksa ya kwenda mjini Dubai kufanya onyesho lake. Naizungumzia United Arab Emirates. Na hii ilikuwa ni moja kati ya shows ambazo aliziomba na kuzipata kabla hajatiwa nguvuni. Baada ya Robert kuomba kibali hicho tarehe kama ya leo, idara ya habari mjini Dubai ilikanusha kuhusu R. Kelly kuwa na onesho mjini hapo. Kupitia maelezo aliyotoa, alisema kwamba mamlaka mjini Dubai haijapokea ombi lolote la onesho kutoka kwa R. Kelly na hakuna ukumbi wowote ambao umewekewa order, yani booked, Kwa ajili ya show ambayo anatakiwa kufanya R. Kelly. Zaidi, taarifa hiyo ilikanusha kuhusu R. Kelly kukataliwa na Falme za Kiarabu kutokana na kesi ilikuwa kimkabili na inayoendelea kumkabili pia ya unyanyasaji wa kijinsia kingono dhidi ya wanawake pamoja na mabinti. E-News short back King Smash.
Work it. Come on and shake it on me now. Work it. Come on and work it on me now. Work it. Girl, it's getting heated now. Work it. It's time to put this club on fire now. Burn it up.
It's about time ya kuenjoy na big stories man, kuchana kwamba Wakabet sasa hivi ndo mchongo pekee ambao unazungumziwa sana. Then ukitaka kubashiri unabashiri game ikiwa inapigwa live, yani hauibiwi hata chenga. Kwa hiyo ni wewe tu sasa hivi kama umesajiliwa kikamilifu kwenye app, umesajiliwa kwenye website ya Wakabet, umetisha kinoma, icheze sasa hivi ticket moja, utachanganya mchezo unapigwa live muda husika, lakini pia utachanganya na michezo mingine. Katika hiyo hiyo ticket moja pia utaruhusiwa kubashiri dakika 85 tu za mchezo. Upewe kitu gani zaidi ya kubashiri na Wakabet? Bet now now, kwa sababu Wakabet ndo baba la bet Tanzania. E-News big story inadondosha na bonge moja la taa kutoka kwa Mbotto. Mbotto amekutana na kamera za E-News na amesema kwamba wachekeshaji wa sasa hivi ambao mara nyingi wanatumia mitandao, right, tunafahamu kama Instagram na YouTube na nini, wamekuwa wakitumia matusi mengi wakiamini kwamba wanakuwa wachekeshaji au wanachekesha, but kitu ambacho wanakifanya ni kuharibu comedy. Then amepiga that story na E-News, lakini pia amezungumza vitu vingi zaidi like that. Mbotto.
Sisi binafsi niseme tu wasanii wa uchekeshaji waliokuwepo sasa hivi wanatumia nguvu sana. Ili kumchekesha mtu ni lazima atumie nguvu nyingi, ni lazima atukane. Akitukana mtu anahisi kwamba yeye amechekesha. Au ndio imetubidi sisi wengine tukae kitako kwanza tusubiri. Kama mimi ukinitazama sina movie ambayo nimefanya ya comedy. Niliamua kusimama na kwa sababu naendelea tu na kazi zangu, niko nafanya tamthilia ya Huba. Lakini natamani kufanya kazi. Soko limeyumba. Sisi wengine tumezoea kuuza CD.
Watu wanasema kwamba hawa ambao wako mitandaoni sasa hivi wamewapoteza nyie kina Mbotto kwa sababu wamekuwa na vipaji zaidi.
Mimi sidhani kama vile ni vipaji, kutukana sio kipaji. Wala kuishi kwa makikikiki, kuonyesha kitu fulani kwamba imetokea corona, wewe ndio unaanza unaigiza kwa sababu ya corona, unaitukana corona, unafanya hiki wakati tunatakiwa tuishi kwa mazingira fulani. Yani tusitumie sanaa, yani nisemeje? Channel 5 pametokea tatizo fulani, basi hapo hapo na mimi niingize utani wangu kwa sababu au nikashifu Channel 5 nifanye hiki, hicho kitu ndicho Kwa sababu mimi ni mchekeshaji, basi nikiongea neno hili nitakuwa nimechekesha watu.
Sababu wewe ni comedian.
Kama Watanzania kweli wanataka kuamini, wawaombe hao watu waache hizo sanaa za utukanaji utukanaji. Ni wasanii wazuri, mimi siwapingi. Ni wasanii wazuri sana, lakini waondoke kwenye hiyo misingi ya matusi. Waondoke kwenye hiyo hali ya kutukana tukana, kuongea ongea maneno machafu. Hayo maneno machafu wakiacha, watakuwa wasanii wazuri sana. Kwa sababu tukikaa sisi, kwa sababu tunataka tufanye kama expendable, tunataka tuitane sasa sisi wakongwe, aitwe hapa Kitale, aitwe Mbotto, aitwe Kingwendu, aitwe nani, tunakuja kama kina Lambo. Hapa kaja Dofu, hapa kaja Van Damme, hapa kaja Lambo, sijui hapa kaja Arnold Schwarzenegger, hapa kaja nani. Kwa hiyo tutachagua mule mule nani Jet Li, nani Lambo, nani nini. Tukifanya kitu watawasahau. Kwa hiyo wawe makini, wawe na nidhamu, wafanye. Sisi tunapenda kuona, mimi napenda kuona wachekeshaji kila siku. Hata Uncle Zumo nilipata kumpigia, kuwasiliana naye mara kadhaa. Nilikuwa namwambia, da brother unafanya vizuri sana. Brother unafanya vizuri. Ananifurahisha, hatukani tukani. Okay. Mimi naomba niwaambie tu Watanzania na wafahamu kwamba nilipata, sisi tumecheza sana hizo comedy. Tunaitwa, tunakaa kwenye cover moja, tunakaa wasanii 8, 9, 10, hapa atakaa Kingwendu, Mbotto, Bambo, Kitale, sijui nani, tutajazana pale kwenye cover. Kile kitu mimi binafsi niseme ni miongoni mwa watu walioasisi aina hii ya comedy sasa hivi. Mimi nilikuwa nachukizwa na kwa sababu ilikuwa inafikia hatua msanii haonekani ule uwezo wake, kwa sababu kuna mastaa wengi, kuna vichwa vingi mule ndani. Inawezekana mimi kuna watu wananipenda sana mimi, inawezekana kuna watu wanampenda sana Kitale. Mimi na Kitale tukishakuwepo katika comedy moja, tukaleta na wasanii wengine wa comedy, inawezekana watu wasiwafuatilie wale kwa sababu wanaona pana Mbotto pana Kitale. Lakini kile kitu mimi ndio kilikuwa kinaniuma, nasema lini itakuwa? Lini nitoke kwenye hizi zama? Na comedy sisi tulikuwa tunauza kwa bei ndogo sana. Sisi tulikuwa tunauza kwa shilingi 1,500,000 mpaka 2,000,000. Ni kitu ambacho kilikuwa hakikidhi mahitaji yetu, ili lazima watu wakubali. Tulikuwa Tunafanya vikomedi vile tunaigiza igiza tu kwamba unachekesha, unapewa shilingi 15,000, unapewa shilingi 20,000, unapewa shilingi 40,000, unapewa hivi, mwenye movie yake anakukadiria wewe. Alo, nitakupa 20,000 eh? Nitakupa hivi. Kwa hiyo mimi kila kitu nilikuwa nakipinga kidogo. Nikawa nasema inanibidi nibadilike taratibu kutoka kwenye
Comedy za watu wengi,
za watu wengi nije kwenye comedy fulani. Nikawa nimejiuliza swali. Mimi mpaka leo namheshimu Charlie Chaplin. Mpaka leo namheshimu sana Jackie Chan. Hawa watu wawili ndio watu ambao wameni, wazungu wanaita ni kuinspire kui nini? Hebu litamke vizuri na mimi niwe nalo.
Kuinspire
Wanani nini? Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Ehe. Huwa ilikuwa ile hali inanishawishi sana. Inanishawishi kiasi ambacho nikawa nasema kwa nini Jackie Chan anakaa kwenye cover peke yake?
Hauoni kwamba hii inapelekea kwamba kunakuwa kama sasa kuna mtengano, kuna ugomvi kati yenu?
Hapana, hamna msanii ambaye.
Kuna watu wanapotezana. Sasa hivi tunaweza tukawa tunamuona Mbotto anafanya vizuri, Tin White anafanya, mwingine anafanya, lakini kuna ambao hatuwaoni kabisa.
Ni ukweli. Kwanza unajua siku zote ukitaka kufanya kazi, tengeneza wewe.